Tunaswali sana, tunafunga sana, lakini je, tunazilinda ibada zetu? Zinalindwa? Na hii ndio ilikuwa kazi ya Bwana Mtume Muhammad. Pamoja na kutuambia tuabudu, lakini kazi ngumu ni kulinda ibada. Na kubwa ambalo linavuruga ibada, ngumu kusema, lakini wacha niseme, 65 Zumar, 65 Zumar, shida iko pale. Walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa latakunanna min alkhasirin. Dunia imeongezeka nguvu ya kutafuta pesa. Watu wanatafuta sana pesa. Kwa bahati mbaya, lugha iliyotumika ni kivyovyote pesa ipatikane. Hata ikibidi wewe ufe kufa ili wengine wapate pesa. Unaweza ukamuona mtu ana gari 10, 15, kapataje? Dunia ya leo inafika wakati watu tunawekana misukule. Mtu anataka pesa, anakwenda kwenye mambo ya ovyo, yuko tayari kumtoa mzazi wake, mkewe, kama ni mwanamke mumewe ama mwanawe, ili yeye apate pesa. Na pengine swala tano zimevuka, pengine ziko 45, zile tano za fardhi na suna suna kitita, lakini ndio huyu ana kijichumba cha misukule. Kama kweli yanasemwa tunayasikia, kama yule ambaye aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kaifa la wakad qila. Biashara, maduka, ili wateja waje, unatumia njia gani kuita wateja? Hujaweka mkono wa mtoto mchanga wewe? Hujamtoa kafara mwanao wewe? Kazi hii kaja kuifanya Bwana Mtume Muhammad. Na hii ndiyo shida kubwa ya dunia leo. Sizungumzii ushirikina wa mtaani, nazungumzia ushirikina wa dini. Manake ushirikina wa mtaani kuna kikundi kila kitu ushirikina mpaka kwenda kutibiwa. Mimi sizungumzii hilo. Kila kitu ushirikina, wakimwona mzee ana majani yake anachuma akamtibia mtu ushiriki. Sizungumzii hilo. Nazungumzia shirki kwa mujibu wa dini. Mabwana, tunaharibikiwa. Ndiyo kitu pekee ndani ya Qur'ani Mungu kakitaja, ukifa nacho usamewi. Ni ushirikina peke yake, ndiyo kitu pekee. Niseme taratibu, wewe unaomba Mungu akunusuru na majanga, mitihani. Hiyo njia yako ya kuomba Mungu ili akunusuru, unatumia njia gani? Una nini unakitumia upate nusra? Kitu gani unatumia? Maneno magumu kidogo, lakini naomba niwaambie tu, kuna haja ya kuwakumbusha watu, jamani, Allah Allah, tulindeni ibada. Na njia nzuri ya kulinda ibada Allah ameshatuambia katika 65 Zumar, wallahi, kwa hakika tumekuteremshia darsa weye Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio wewe tu, hata kwa mitume wenzio waliokutangulia.
Ishi uishivyo, fanya ufanyavyo, lakini la in ashrakta, ukithubutu kunishirikisha, la yahbatanna amaluka, automatically. Allah hakusema la yuhbitanna amalaka, kwamba yeye zenyewe kama milango ya airport, ukimshirikisha tu matendo yamekwisha. Haijambo hilo. Lakini la pili sasa, wewe je, wala takunanna minal khasirin, wallahi utakuwa katika watu wenye kupata hasara. Dunia ndiyo hii hii, na kufa lazima tufe, lini ndo hatujui, lakini Allah Allah, mabwana, ushirikina umekithiri, ushirikina umekithiri. Shekhe, unakwenda kwa mtu mtaniwia radhi, unamuona mtoto akivua shati, unauliza huyu kapteni wa timu gani? Umenielewa? Kafungwa vitu, alafu unauliza hiki nini na kwa ajili ya nini? Sio dawa, manake dawa mbali mwingine anafungwa dawa. Mimi sizungumzii dawa, hicho alichofungwa nini? Tatizo sio kufunga nini na ili iwe nini. Mtume Muhammad katika jumla ya vitu alivyotuachia ni Zahrawan, Al-Baqara wa Alu Imran. Qur'ani inatosha. Wasomeni watoto hizi tunaita nini? Kumbo moja katika kumbo hili, Baqara na Alu Imran. Uksim billah, niwaambia huyu harogeki, na akirogwa muda umefika, msibabaike. Mtoto analelewa kwa Qur'ani. Kwa nakuombeni ndugu zangu na walimu zangu, maneno magumu lakini tuwaambie, tuna dhima. Nimegundua maulidini hatujawahi kuzungumza ushirikina. Sijui tatizo ni sisi tumo tunaogopa kualikwa ama vipi? Hali mbaya sana. Inafika wakati vilinge vya kuombewa watu dua utofautishi kati ya kwa shehe na jina lingine silitaji. Kuna tofauti. Kwa shekhe inakuwaje vitu hivi? Mabwana, ushirikina. Na mimi sizungumzii kuchora nazi, watu wasije wakaelewa mimi nazungumzia kuchora nazi. Kuchora nazi sizungumzii hilo, mimi nazungumzia ushirikina. Sizungumzii kuchora nazi. Kuna watu wanaamini kuchora nazi ni ushirikina. Sizungumzii hilo. Watu wasichanganye maelezo, kutumia nyungu akasema ushirikina. Sizungumzii hilo. Huo sio ushirikina. Ushirikina ni jambo la kiibada la Mwenyezi Mungu ukamshirikisha na kitu kingine. Mizimu ya kwetu Wandengereko, Subiani, Kinyamkela, Makatani, kwamba watoto wanapelekwa kwenye mizimu, tunaharibu watoto.